Network mitandao ya kijamii hivi iliweza kutrend ama baadhi ya clip ambayo ilikuwa inatembea sana kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha naibu spika Tulia akicheza mziki wa Bongo Flava ule ambao ulishapigwa stop na Basata ule akina Diamond ule Mwanza bare nani ule hatari sana mama sasa. Wana hatari sana ukidrop kupitia comment yetu ambayo tumekuwekea, lakini kupitia social network zetu Instagram, Facebook and Twitter pia, lakini pia katika account yako ya YouTube pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vizuri vinakuwa vinazidi kuendelea, na tumezungumza kitu kimoja ambacho ni kizuri tena zaidi ya sana. Tumehoji na kujaji kwamba yani mambo ni hivi, mwenye wajibu wa kuweza kufanya approaching kwa mtu wake ama mtu ambaye anakuwa amempenda, wajibu wa kufanya approaching yani kumtongoza ni wajibu wa mwanaume peke yake ama mwanamke peke yake?
Wewe hapo unataka kubali.
Kubali kusema hujawahi kumfuata mtu kama approach. Sasa hizo watu mume wako alikuwa muoga.
Lakini alikuwa muoga ndio.
Acha masiara.
Alikuwa muoga. Sijawahi kumfuata lakini nilimfuata tu kwa matendo, kumuonesha matendo. Nilikuwa namuonyesha matendo hivi na hivi na hivi.
Maana ulijipeleka.
Mpaka nikajipeleka, basi niseme hivyo.
Okay, 2 3 anasema yeye ni Mama Godi. Anasema yeye ni Mama Godi yangu, mimi nakupenda. I see. Jamani mweka. Kela kiki. Anasema yeye ni Mama Godi, Ago Godi yupo Isanga, anakusalimia thanks. Anasema imezoeleka tu kuwa mwanaume ndo ana jukumu la kumapproach, lakini hata mwanamke ana haki ya kufanya approaching kwa sababu naye ana moyo wa kupenda au anaweza msaidia kumeishia njiani. Anasema anaitwa Baraka Moyo, yuko Motomoto. Anasema kila mmoja ana haki, nishaipitia kama. Anasema kila mwanamke ana haki ya kutongoza, maana wanasema haki sawa. Okay, yeye ni Atanasi nyingi pande za Mbebati Radio. Asante. Anasema okay, sawa. Anasema okay, sawa. Anasema anaitwa Baraka nishaipitia. Anasema oi Masinjara. Okay. Masinjala kafariki. Poleni. Anasema mbona mimi naogopa kutongoza tena hata Ambo amejileta Ambo mwe. Anasema ye ni mwanaume, kwani hata Mungu alipomuumba mwanaume akaona ampatie msaidizi wake toka kwenye ubavu wake. Kwa hiyo mwanaume ndo anatakiwa amchague yeye mwenyewe atakayempenda, kwani mwanaume ndo wa kwanza. Okay, mwanaume na yeye yeye ni Amina kutoka pande za Ilemi, anawatakia kazi njema hapo studio. Asante. Anasema kwa mimi kama ikitokea mwanamke anifuate akinitongoza siwezi nikamwamini, nitakimbia kwa mikono. I say by Baraka. Okay, manake ni kwamba anakuwa hamwamini. Anasema jamani, wote wana haki sawa kutafutana. Okay, tumalize na unatoa kitu gani, afu baada hapo nikupe nafasi ya kwenda kupumzika kwa wanawake ambao wako katika relation ama wanaume ambao huwa wanawachukulia tofauti baadhi ya wanawake ambao wanawafuata na kuapproach, ama wanawake ambao wasahau pia wanakusikiliza, lakini wamekuwa na hofu ya kuweza kumfuata Pablo, kumfuata Agu Fabi, wakihisi kwamba tuonekana wana tabia mbovu, tabia mbaya na vitu kama hivyo.
Okay, kwa upande wa wanaume, mi nafikiri mwanaume, yani wanaume wasiwachukulie wanawake wanaofuata ku approach kwamba yani ni kwamba labda wanakuwa malaya au vipi. Sawa, mwanamke kakufuata kukuapproach, unatakiwa kwanza ufahamu kwanza tabia zake. Huyu mwanamke yupoje?
Utawezaje kumchunguza mtu hujaingia naye kwenye mahusiano?
Ndo usimkubali kwanza. Mfuate kwanza, fuata, angalia kwanza tabia zake zipoje. Baada ya hapo ukishajua kwamba huyu kweli yupo na lengo, ana lengo na mimi, mkubalie. Lakini pia na wanawake ambao wanakuwa wanaogopa kuwafuata wanaume. Mimi sioni kama ni kitu kibaya mwanamke kumfuata mwanamume, kwa sababu kama nilivyosema, Kuna baadhi ya wanaume ambao wanakuwa wanaogopa kuwafuata wanawake, hilo lipo. Japokuwa kuna watu ambao wanaona kama halipo, lakini hilo swala lipo. Kuna wanaume wengine wanaogopa kuwafuata wanawake. Kwa hiyo wewe mwanamke, sio kitu kibaya kumfuata mtu ambaye unampenda. Mweleze tu hisia zako kwamba bana, mimi nimetokea kukupenda, kwa sababu unakuta huyo ndio alikuwa bahati yako, ndio alikuwa umeandaliwa na Mungu. Kwa hiyo mfuate tu na umuelekeze.
Na umwelekeze tu hisia zako, si ndio?
Kwa hiyo sio kibaya mwanamke kumfuata mwanaume.
Na usiferi. Jamani, pangeni foleni yangu Fabi nipo, iko hivyo. Po Pablo pia yuko hapa. Anahitaji watu wa namna hiyo. Na mambo yanakuwa si ndio mazuri, si ndio eh? Bana, nilikuwa na Jema, si ndio eh? Mengi zaidi kuweza kuzungumza na ameweza kugusia kile ambacho kinakuwa kimechukua nafasi na vitu vingi zaidi ambavyo vinazidi kuendelea kwenye mahusiano. Be back again kwa ajili ya fursa kwa vijana.
Merry Christmas.